فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mwanamme amemuoa mwanamke ndoa ya halali, lakini mume alikuwa hawezi tendo la ndoa na akawa hajamwingilia mkewe kabisa. Je, ikiwa atamwacha hali ya kuwa hajamwingilia kwa kuwa hawezi tendo la ndoa, je, atakaa EDA mwanamke huyo? Aljawab, aliddatu tajibu ala kulli mutallaqatin madkhulin biha, EDA inamlazimu kila mwanamke ambaye ameachwa na akawa ameingiliwa, kwa maana mumewe amemwingilia. Kinyume na hapo, ikiwa atamwacha hajamwingilia wala kukaa naye faragha ya kuwa imewezekana kumwingilia na wala hajamtazama sehemu zake za ndani za mwili, basi huyo anakuwa hana EDA. Sawasawa, ikiwa sababu ya kutomwingilia ni kutokuwa na uwezo wa kijinsia au ni kwa sababu tu ameamua kumwacha kabla ya kumwingilia hali ya kuwa uwezo anao, yote hukumu zake ni aina moja. Lakini hili la kutoweza kumwingilia, taban, hili jambo linatakiwa lithibitishwe kwa uchunguzi wa kina na ushahidi wa kutosheleza, kwa sababu huenda mwanamke akadai kwamba hakuniingilia, kumbe mumewe alimwingilia, na huenda akadai kwamba hana uwezo wa kufanya tendo hilo, kumbe uwezo anao. Kwa hivyo nashauri kwa swala hili kurudi katika ofisi ya mufti na kuhudhurishwa hao wahusika wa jambo hili ili kuthibitishwa kwanza, je, ni kweli madai hayo kwamba mume hakumwingilia au la. Hilo linarudi katika uthibitisho huo ili kuepuka shubha, kwa sababu jambo hilo ushahidi wake unakuwa haupatikani kwa watu wa nje, kwa kuwa jambo la uwezo wa tendo la ndoa unakuwa umo baina ya hawa wanandoa wao kwa wao, hashuhudii mtu mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu wao na malaika wake. Wallahu ta'ala alam.